Wakasema ndio, akasema ni kweli mnaweza na mtakinywea, lakini jukumu la kuwapa nafasi hizo za juu mnazotaka sio jukumu langu. Kwa mtu anayetafuta ajira na amechagua kazi fulani, alafu anaambiwa na mwajiri sio jukumu langu kupa hiyo kazi, naamini haitakuwa habari njema. Lakini Bwana Yesu alitumia nafasi ile kuonyesha madhumuni ya utumishi, kwamba nafasi yoyote ile ina uhalali kama ndani yake inabeba roho ya utumishi, inabeba utayari wa kutumikia. Mtume Paulo anasema kikubwa uzima wa Yesu udhihirike katika miili yetu. Mnahitimu sasa kwa imani zenu wote, kila mmoja na imani yake, lakini uzima wa Mungu udhihirike katika miili yenu, na mkiwa na dira hiyo, basi hamtababaika sana hata kama maslahi hayatoshe sana. Hamtababaika sana hata kama kutakuwa na mateso, kwa sababu uzima ule wa kimungu udhihirike katika miili yenu, udhihirike katika kazi yenu. Na hivyo unapotaka kudhihirisha ule uzima wa Yesu ndani yako, utakinywa kikombe cha Yesu, ambacho kikombe cha Yesu hakikuwa na juisi tamu, kilikuwa na machungu ndani, kilikuwa na mateso, mijeledi, taji la miiba, kifo, ambacho baadaye kikafurika sasa uzima. Kwa hiyo mtakinywa kikombe cha Yesu kama mtaweka dira yenu mbele. Lakini ukiweka dira hiyo kwamba uzima wa Mungu udhihirike ndani yako, lazima kwanza ukiri kwamba hayo yote yanaweza kwa sababu ya Mungu, sio kwa sababu ya nguvu zako. Yoshua bin Sira anamshukuru Mungu kwamba umeniokoa katika mengi. Anakiri, na ukikiri hivyo ni rahisi na wewe kusema nataka uzima wako Mungu udhihirike ndani yangu. Ni kama unalipa fadhila. Usipotangulia kukiri uwezo wa Mungu katika maisha yako, hautaona sababu kwa nini uteseke kwa ajili ya jina la Mungu. Wewe utakuwa umeweka mbele furaha yako, mafanikio yako, unafuu wako. Mambo ya Mungu hayatakuwa na nafasi. Ukikiri kwamba ni Mungu amenivusha katika mitego yote, ni Mungu ameniwezesha nikaelewa kilichofundishwa, ni Mungu aliyewezesha leo na stahili tunukiwa cheti changu cha uhitimu, na cheti hicho kitanisaidia kufungua milango ya ajira. Ukimpa Mungu sifa na heshima na utukufu kwa hayo ambayo yametokea ndani yako, ni rahisi sasa kusema, E Mungu, uzima wako nataka udhihirike ndani yangu. Na ukifanya hivyo utafanya kazi kama Yesu Kristo, utafanya kazi kama nabii. Kuna manabii wengi ambao ni rasmi wanajulikana. Utafanya kazi kama nabii ambaye alipoenda kufanya kazi yake hakutanguliza mbele maslahi yake, alitanguliza mbele maagizo ya aliyemtuma, maagizo ya aliyemwezesha. Nanyi wapendwa wahitimu, mkawe watumishi, mkawe watumishi. Roho ya utumishi ni sifa muhimu kwenye tathmini ya ajira. Ukienda na tafsiri ya ukuu kwamba unakusudia kwa kuume au kushoto kwake mwenye maamuzi ya mwisho, unatengeneza uwigo dhidi yako mwenyewe, kwa sababu taasisi na watu wengi, na ukifika pale na nia ya kuwa mtu wa pili kutoka kwa mkuu, wale wengine wote uliowakuta wataona kwamba huyu sio mwenzetu, amekusudia makubwa na pengine anakusudia kufanikiwa juu ya migongo yetu wenyewe. Lakini ukitanguliza roho na pia ya Penda kutumikia, ya kutumikia kwa unyenyekevu wote, baraka na neema ya Mungu zitakufuata, na hata ukiinuliwa watakao.